Kuhusu mradi wa maji ya Ziwa Victoria kuja mkoa wa Tabora, Igunga na Nzega. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Mwaka 2015 yeye pamoja na mgombea mwenza wa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan walikuja na falsafa ya kumtoa ndoo mama kichwani, kumshusha ndoo mama kichwani kwa ajili ya kuhakikisha wanasambaza maji mengi kwa wingi. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi yao kwetu na hatimaye utekelezaji wa mradi ulianza mwaka 2017 kama nilivyoeleza hapo awali kwenye taarifa yangu ya shukrani, ambapo mradi ulisainiwa na kuanza utekelezaji mwezi wa 8 mwaka 2017. Nashukuru kwa jimbo la Igunga tumefanikiwa kupata mradi wa maji ya Ziwa Victoria, na kwetu tuna maeneo mengi sana ambayo tumenufaika, lakini nitajitahidi kueleza kwa uchache kwa ajili ya kuweza kueleza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imetufanyia nini wananchi wa jimbo la Igunga. Kwanza, mradi kwetu umefika toka mwaka jana mwezi wa pili tumeanza kutumia maji ya Ziwa Victoria na sasa hivi Igunga tunanufaika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuwekea tenki lenye uwezo wa kubeba maji lita 2,500,000 kwa wakati mmoja. Na hili tenki ni kubwa sana, ukienda kulitembelea pale tenki ndugu yangu, kama nilivyokuambia, sisi tulifanya ziara tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 nikiwa na viongozi wa kata ya Igunga pamoja na wenye viti wa vitongoji, tulikwenda kufanya ziara kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa mradi. Tumekuta kuna tenki kubwa sana ambalo ni kama vile uwanja wa mpira. Tenki linalobeba maji mengi yanaingia kwa wakati mmoja lita 2,500,000 na yanatiririka kwa kutumia mfumo wa asili wanaita force of gravity. Pale maji yanapanda mlimani na matokeo yake yanashuka chini, yanaanza kusambazwa kwa wananchi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunamshukuru Rais Magufuli, tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili ambalo sisi mradi wa maji ya Ziwa Victoria umetunufaisha, pale kwenye mlima wetu ambapo kuna tenki kubwa la maji, umeweka mtambo wa kisasa kwa ajili ya kutakatishia maji. Kwa kizungu wanasema post chlorination point. Ule mtambo ni wa kisasa kabisa. Maji yanapotiririka kwenye tenki, zile lita 2,500,000 yanaenda yanasafishwa moja kwa moja, na yakiingia na moja kwa moja yanafaa kwa matumizi. Na ndio maana umeona kuna usambazaji wa maji. Kituo kile ni kikubwa pale ambacho kinaendelea kutakasa maji. Kwa hiyo hizi lita 2,500,000 zinapoingia kwenye tenki na kutiririka, yanaendelea kusafishwa na kuwekewa dawa na moja kwa moja yanaingia kwenye matumizi ya wananchi. Na ndio maana unaona sasa hivi kwenye jimbo la Igunga kuna usambazaji wa maji masaa 24 kwa siku, maji yanapatikana kwa wananchi, na tunaendelea kumshukuru tena Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyokufanyia. Jambo la tatu ambalo limetokana na huu mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria kwenye jimbo letu la Igunga. Unapoongelea halmashauri ya wilaya ya Igunga pale mjini tuna mamlaka ya mji mdogo ambayo ina vitongoji 16. Mamlaka ya mji mdogo mpaka sasa hivi mamlaka ya usambazaji wa maji Igunga IGUWASA wameweza kusambaza mtandao wa maji wenye kilomita 128. Mtandao mkubwa sana, maji kilomita 128 umetambaa kwenye vitongoji vyetu 16 na kuhakikisha mamlaka ya mji mdogo wa Igunga vitongoji vyote maji yanapatikana kwa masaa 24. Kwa hiyo kwa hili jambo kubwa la mtandao mkubwa huu wa maji tunaishukuru serikali, tunamshukuru Rais wetu Dr. John Magufuli ameweza kulifanya hili, ilikuwa ni ahadi yetu, na sasa Igunga tunaoga maji kutoka Ziwa Victoria, tunapikia maji kutoka Ziwa Victoria na tunakunywa maji ya Ziwa Victoria ambayo haihitaji hata kuchemsha. Hilo ni jambo la tatu, kwa kweli tunashukuru kwa huu mtandao mkubwa wa maji. Lakini jambo jingine la nne, kuna mtandao wa maji ambao unasimamiwa na RUWASA, mamlaka ya maji safi na mazingira vijijini ambayo inaitwa ni RUWASA. Kwa kwetu pale Igunga paka sasa hivi, moja ya jambo kubwa ambalo wamejitahidi, wametuwekea vituo vya kutekea maji 117 katika maeneo yetu, ambapo vijiji 21 vimenufaika. Katika hivi vituo 117 kila kituo kina koki 4 za kutekea maji. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo naamini kabisa katika hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu sana. Leo hii Wasukuma wenzetu, ndugu zetu kule Bulenya, Mwamashiga wanatumia maji kutoka Ziwa Victoria. Ndugu zetu wa Igogo, Nanga, Ipumbulia, Buliang'ombe wote wanatumia maji kutoka Ziwa Victoria. Ni jambo kubwa ambalo serikali imetufanyia na limekamilishwa na huu mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo mamlaka zetu zote mbili, IGUWASA na RUWASA, wote tunawashukuru viongozi, watendaji, mafundi, mafundi sanifu na mainjinia wanaendelea kufanya kazi vizuri, na wito wangu ni mmoja tu kwao kwamba waongeze kasi ya usambazaji kwa wananchi kama ambavyo IGUWASA wameweka malengo. Wamesema kwamba mpaka sasa hivi wamesambaza kwenye kaya 5,500 na malengo yao mwaka huu wa fedha wafikie kaya 10,000 za mamlaka ya mji mdogo. Lakini pia nimeongea na meneja wa RUWASA akaniambia kwa sasa wana miradi endelevu ambayo imeanza kufanyiwa kazi, wana miradi mitano. Mradi wa kwanza wanapeleka maji kijiji cha Itunduru na mibuyu miwili. Mradi wa pili wanapeleka maji kijiji cha Mwandinginyigi na Kinungu. Mradi wa tatu wanapeleka maji Bukoko. Mradi wa nne wanapeleka maji Baguguni na mradi wa tano wanapeleka maji Mangungu.
Ni miradi ambayo itatekelezwa kwa mwaka huu wa fedha 2020 2021, na kama mnavyoelewa matazamio ya mradi yanaisha mwezi wa pili. Baada ya pale serikali yetu inakabidhiwa mradi, extension zinaanza za miradi. Na mimi kama mbunge, malengo yangu nitakapofika mwaka 2023 vijiji vyote 61 vya jimbo la Igunga vitakuwa vimeshapata maji kutoka Ziwa Victoria. Mpaka sasa hivi nimeshamaliza nusu ya vijiji, ambapo takriban vijiji 30 tumeshapata maji na mtandao unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tutashirikiana na serikali kuhakikisha tunafikia maji wananchi. Jambo lingine la muhimu katika swala hili la mradi wa maji ya Ziwa Victoria, tumepata pia barabara ya kilomita 5 za lami kutoka barabara kuu kwenda kwenye tenki kuu lililopo Mwamaganga. Barabara inaendelea kutekelezwa na mimi nishafanya ziara pamoja na madiwani wenzangu pamoja na wenyeviti wa vitongoji, tumeenda tumeangalia utekelezaji unaendelea, na wale wamesema watatukabidhi barabara yetu ya kilomita 5, ambayo pia hii barabara ni msaada kwa sababu itakuwa ndio njia pia itakayorahisisha wananchi wanaenda Mwamaganga na Mwanzugi. Kwa hiyo tutakuwa na barabara ya kisasa ya kilomita 5 ambayo imetokana na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Ukiacha hayo niliyoeleza, tuna matenki madogo mawili makubwa ambayo moja lina uwezo wa kubeba lita 300,000 ambalo lipo Igogo Nanga, na jingine na uwezo wa kubeba lita 100,000 liko Ipumbulia pale Bukoko. Tunamshukuru sana serikali, ni mradi mkubwa ambao umetufanya tumeweza kupata mambo mengi, na kwa kweli sasa hivi jimbo letu la Igunga mambo shwari. Lakini kuna faida ambayo sio ya moja kwa moja, swala la ajira. Wakati wa utekelezaji wa mradi karibia kila siku, kadri ya taarifa zilizopatikana, vibarua 250 walikuwa wanaajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi za vibarua, kwa ajili ya kuwa mafundi, madereva na wachanganyaji wa simenti na wabeba kokoto. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, limetoa fursa kwa vijana, baadhi wamepata ajira, wamesaidiwa katika kuimarisha familia zao. Mwisho kabisa ambalo ningeweza kusema, namshukuru Rais Magufuli kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igunga, naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 5, naishukuru Wizara ya Maji chini ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso na pamoja na Katibu Mkuu Injinia Sanga. Kwa kweli pamoja na wataalamu na wahandisi wamejitahidi sana kulifanya hili vizuri, wamesimamia mradi na kama mlivyoona pale jukwani Mheshimiwa Rais kawapongeza, na hata zile fedha ambazo zimebaki bilioni 25 Mheshimiwa Rais kazielekeza ziweke miradi ya maji kwenye mkoa wetu wa Tabora. Naamini ndugu zetu wa Urambo, ndugu zetu wa Sikonge na ndugu zetu wa Kaliua wataenda kupata na wenyewe maji ya Ziwa Victoria. Lakini kama mlivyosikia mradi unaendelea kwenda mpaka Shelui, mradi unaendelea kwenda Shelui na baadaye matarajio yao kwenda kufika mpaka Dodoma. Na sisi kama wabunge ili tutalipigania tuhakikishe maji yanafika Dodoma. Tuna makao makuu ya nchi ambayo Rais ameyasimamia, ni makao ya kisasa, miundombinu ya kisasa, magorofa yanawekwa ya kisasa na serikali, nyumba zinawekwa za kisasa na miundombinu ya kisasa kama barabara. Umesikia mheshimiwa pale Dodoma anatengeneza ring road. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, na maji yakifika pia Dodoma itakuwa msaada sana mkubwa katika kuhamisha mji wetu mkuu. Ile ndio capital city ya Tanzania. Wananchi, mimi kama kiongozi wao na mwakilishi wao, wito wangu kwao ni mmoja, wahakikishe wanavitunza vizuri miundombinu ya maji. Mabomba yamewekwa ya gharama kubwa, kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais pale jukwani anasema kwamba watu hawaoni thamani kwa sababu yale mabomba yamechimbiwa chini. Mimi naomba wananchi mabomba yale yote wasiyakate, lakini wasiendelee kuyafukua mabomba ili tuache yabaki kuwa salama. Miundombinu yote tuliowekewa ya maji, vioski vya maji tunajua vimetengenezwa milango ya chuma, wasichukue chuma na kwenda kuuza kama vile chuma chakavu. Tuendelee kutoa ushirikiano kwenye kamati zetu za maji ili tuendelee kwenda kudumisha miundombinu yetu. Lakini pia niwahakikishie kwamba sisi tupo pamoja nao na tutahakikisha maeneo yote ya pembezoni ambayo maji hayajafika, tutashirikiana na viongozi, tutashirikiana na halmashauri kuhakikisha maji yanawafikia na waendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Na jambo moja la msingi ambalo waheshimiwa wabunge wengi wameliongelea ni swala la bei. Wizara imesema inalichukua, italifanyia kazi kuhakikisha wana regulate hizi bei kwa ajili ya wananchi kuunganishiwa maji, na kama ulivyomsikia waziri alisema yeye ni waziri kijana, ukimchanganya na kuchanganya zaidi. Kwa hiyo amesema bei ni marufuku kwa watendaji kuongezea bili wateja, ni marufuku kwa watendaji kupeleka bili zisizo halisi, ni marufuku kwa watendaji watu kuchelewesha kuwafungia maji, huduma ya maji wananchi ambao tayari wamelipia. Kwa hiyo nashukuru sana.